Mheshimiwa Naibu Waziri, mkoa huu wa Katavi ni mkoa ambao tumejaliwa, hakuna ambacho kinashindikana kulimwa huku. Ardhi ni nzuri, hali ya hewa ya huku, hata sehemu nyingine isemekane mvua hakuna, lakini huku ni tofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yeye amejipanga ipasavyo kuhakikisha sekta ya kilimo inapata mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais amekusudia kwa wananchi wa mkoa wa Katavi.
Nimeona hapa katika mkoa wa Katavi mmetenga ekari 500 kwa ajili ya ASA na TARI, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama mna nafasi, kwa sababu ya huu mkoa huu ni wa kimkakati, kama mna nafasi ya kuongeza maeneo makubwa zaidi, ni vyema tungeyapata maeneo makubwa zaidi kwa ajili ya ASA wazalishe mbegu bora, na ili tuwapunguzie usumbufu wa wakulima wetu wa kanda hii na hasa mikoa ya Rukwa na Katavi kuweza kupata mbegu bora kwa wakati pasipo gharama kubwa. Mheshimiwa Rais aliwakaribisha wawekezaji kutoka Burundi, kampuni ya Intracom Fertilizers Company Limited, wako pale Dodoma wanajenga kiwanda cha mbolea ambacho kitakuwa kina uwezo wa kuzalisha tani 600,000 kwa mwaka, na kiwanda kile kinaanza kazi mwezi wa 7 mwaka huu. Lengo letu tunataka msimu unaokuja tujitosheleze kwa mbolea ya ndani ili tusiwe na utegemezi mkubwa kama leo hivi vita vya Ukraine na Urusi vinatuathiri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ya utegemezi mkubwa wa mbolea kutoka katika maeneo hayo. Tunataka tuanze kuzalisha wenyewe na mbolea itapatikana kutokea Dodoma hivi sasa, na wameshaanza majaribio kuangalia ekolojia ya kanda mbalimbali, na Mheshimiwa Waziri alielekeza ili tusirudie makosa yaliyotokea miaka iliyopita. Kabla hawajaanza uzalishaji, wanapita na wataalamu wetu kuangalia kanda zote. Tumegawanya nchi hii kikanda, kuangalia ekolojia ya maeneo yote. Je, nyanda za juu kusini ni aina gani ya mbolea itafaa kwa mazao ya aina gani? Na wanaanza majaribio mapema. Hatutaki kubahatisha tena, kama ambavyo kumekuwa kuna malalamiko mengi ya baadhi ya mbolea kwamba kuna maeneo zinashindwa kustawisha vizuri.